Kuelekea kumaliza mwaka 2022 kukaribisha 2023, mrembo mwanadada ambaye tulianza kumuona kupitia kwenye video akiwa kama video vixen, then kwa sasa hivi and of course tunamuona kwenye music and masuala ya fashion, Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye amekuwa na nafasi kubwa sana kwenye kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni miongoni mwa wadada ambao wana namba kubwa sana kupitia kwenye platform ya Instagram, followers zaidi ya milioni 10, sio kitu kidogo. And pia ni mwanadada ambaye ana watoto wawili and mtoto na watoto wote amezaa na watu ambao wana ramani kwenye maisha zao, kwenye maisha yao.
Ah, nimependa hiyo.
Yes, wana ramani, yani wameelewa.
Wana ramani. So sio bongolala
Wana ramani. Mtoto wa kwanza kazaa na bosi Majizo, wote tunafahamu, sio mtu wa kumuongelea, ukitaja tunaelewa ana nafasi gani
industry.
kwenye industry kwanza, lakini pia kimaisha, right? And Diamond Platnumz, right? Na pia tukaanza kuona zile comment za makopakopa mengi kutoka kwa rapper Rick Ross all the way kutoka Plus One Marekani.
Okay. Aha.
Hivi ile issue ya Rick Ross imeishia wapi? Maana siku hizi kama sioni comment za Rick Ross kwa Hamisa Mobetto.
Ah, nafikiri ni wakati bana, muda na wakati. Kila kitu kina wakati. Unajua. Alikuwa busy kuoda ile engine ya ndege kuifanya dining table. Unajua Rick Ross alinunua engine ya ndege hiyo kuifanya dining table.
Yes. Ndo ananiambia mimi sasa hivi.
Oh yeah? Mwenzio alioda engine ya ndege. Anakolia chakula ni engine ya ndege bro. Maisha yana mengi bana.
What a life, what a rich.
Ah, huyo Hamisa anasemaje kwani?
Hivi
Anasema mwanaume nini nini?
Hamisa bwana, Hamisa Mobetto, ili of course ndio jambo ambalo limetuweka hapa sasa hivi. Anasema kwamba yeye kwa mwanaume azingatii nini alichokuwa nacho. Umeelewa? Ila amejitamba kwamba ana nyota nzuri ambayo akidate na yoyote anapata mafanikio.
Nyota ya jai.
Tunaweza tujiulize kwamba Hamisa Mobetto kwa wanaume ambao sisi tunawafahamu ni kwamba alivyoanza kudate nao ndio akapata mafanikio au kawakuta wakiwa tayari.
We unamkumbuka nani Blockman ambaye amewahi kudate naye Hamisa?
Watu ambao mimi nawajua, Majizo, Diamond Platnumz. Na Majizo si
Sio Blockman, sawa. Ni watu ambao wanajitafuta bado hao. Bro.
sisi hao ndio tunawafahamu, right? Na tukisema kwa Majizo, of course Majizo kwa watu wengi hususan mimi tulianza kufahamu, yani hatukuwa tunafahamu wakati wana date. Ila tulikuja tukujua watu kwamba wakati yes, wakati yani wakati fulani ambao kama umepita tayari mpaka mtoto nini tayari, of course, na vitu kama hivyo.
Zilikuwa mbilinge za Lulu. Mpaka watu wanaona Lulu ndo anatoka na Majizo sasa hivi, Hamisa ndo analeta zile.
Umeelewa? Na kwa upande wa Diamond Platnumz, Hamisa alianza kuonekana, I mean tulianza kumfahamu kwenye video ya Salome. Umeelewa? Na Rayvanny. And pale sasa ndio
Sio tulianza kumfahamu Hamisa, yani tulianza kuona ukaribu wake na Diamond.
ukaribu na Diamond, umeelewa?
Alafu baadaye kumbe walikuwa wana date nyuma ya pazia.
Kumbe watu walikuwa wana date nyuma ya pazia, umeelewa? Sijui.
Baada ya mambo kukanganyika.
Sasa hao watu ambao sisi tunafahamu ni watu ambao tayari Hamisa alishawakuta wakiwa watu fulani tayari. Umeelewa? Sasa hii point yake anayozungumzia tunashindwa kuielewa. Kwamba yeye amwangalie mwanaume nini alichokuwa nacho.
Na usimsahau yule kijana anaitwa Alex ambaye alikuwa ni boyfriend ambaye baadaye alikuja kumvalisha pete mchumba wake anaitwa Tahia John. Yule Alex alikuwa na date na Hamisa, lakini inasemekana yule kaka ni mtoto wa kishua.
Yaani kumbe hivi vitu vilikuwaga ni kitambo alikuwa navyo, umeelewa? Na hata kwenye hii taarifa ambayo sisi tumeweka kupitia kwenye page yetu ya Instagram pale, comment watu wanasema, ah, huo ni uongo bwana, huo ni uongo.
Ni mtoto wa kishua. Huo ni uongo.
Yaani kwamba Hamisa usituchanganye bwana, wakati sisi tunakuona.
Kwa sababu maisha yake yako kwenye spotlight.
Watu wanamuona maisha yake, umeelewa?
Wanamuona ndio.
Sasa yani it's better kwamba tungesema labda tunasema labda sisi sijui tusemeje, for instance labda tuseme mtu kama Nai, labda akisema kitu kama hiko tungeelewa, kwa sababu tunaelewa Nai and Moni Central ni watu ambao walikuwa kwa muda mrefu.
Ah, sasa naye kampa nini Moni? Moni ndo kamsaidia naye.
Ah, no. No, kwamba point, ujue point ya Hamisa ni kwamba yeye ana nyota ambayo itamfanya mwanaume awe na mafanikio. So kitu kama hiko nasemea kwa mtu kama Nai anaweza akasema hivyo kwa sababu tunaona ile kwamba ile coming yao ilikuwa nzuri.
Ai.
Umeelewa? Mpaka wote wana grow wanakuwa. Lakini Hamisa kaja yeye kama yeye. Yaani hakuna mtu ambaye kaja naye kusema eti labda umekuwa wote.
Anyways, let me make one thing clear. Hamisa Hajasema yeye kama yeye, lakini ameweka zile quotes ambazo huwa zinaandikwa zile labda in life if you want to be positive, do 5 things. 1, pray. When you wake up, pray. 2, eat fresh. Unajua zile ndo ameshare na yeye.
Yes. Lakini kushare ina maana unajua mtu kushare anamaanisha kwamba anajiongelea.
Anamaanisha, yes.
Yaani kama ili quote kama imemuongelea yeye.
Sasa mimi ndo nataka kusema kwamba Hamisa umefanya kitu sahihi kwenye muda ambao sio sahihi.
Muda ambao sio sahihi kweli.
Labda ungefanya miaka ya nyuma kidogo, hatuja kujua kidogo na hujapita nao wote uliopita nao, inge make sense. Lakini kwa sasa hivi, for the record, hell no baby girl. We fine, thank you.
Na kama unavyosema kaongea kitu katika kipindi ambacho kitu sahihi ndio, lakini yes, yani ni sawa sawa tuseme labda kwamba nguo ni nzuri lakini wewe haikufai.
Kitu sahihi. Muda ambao sio sahihi. Ndio, kuna meme niliwahi kuiona. Wameandika eti, dada unaona gauni lako hilo ulovaa kanisani Jumapili halijakupendeza, lingempata mtu mwenye shape. Afu mimi nilikuwa nimetoka kanisani, rafiki yangu nimevaa gauni langu, nikasema da, kwa wananisema au
Wanakusema au vipi? Umeelewa? Juzi tu hapa, I mean, not juzi, of course siku kadhaa zilizopita kwenye ilikuwa ni birthday yake, alizawadiwa Range.
Yeah.
Unaelewa? Sasa hapa anakuja kutuambia story nyingine, mbona kama tunashindwa kumuelewa.
Kwa sababu labda hatumjui huyo mwanaume, huenda kampa mafanikio yeye.
So nataka kuniambia yani labda yeye, okay, labda yeye ndo kama
Yes, I'm trying to say that.
Okay, sasa hebu tuizungumzie hii point yake ya kusema kwamba nyota yake kwamba namna gani vipi alivyoanza kutuanza kufahamu kwamba ana date na Diamond, there is anything kiliongezeka kwa Diamond Platnumz?
Sijui kama kiliongezeka, ila mimi nitaiangalia kwa upande ambao ni negative zaidi, kwa sababu ni kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na mwanamke ambaye amemzalia, ambaye ni Zari, kama unakumbuka vizuri.
Zari, yes.
Na hiyo issue yani ni kama ilimsababishia matatizo na mwanamke wake wa kipindi hicho ambaye ni Zari the Boss Lady.
The boss lady.
Na ukianza kuangalia, mimi siku zote najuaga watoto wanahitaji kuwa na ulinzi mkubwa sana wa baba na mama. Trust me, hata mama awe na pesa vipi, hata baba awe na pesa vipi, mtoto anatakiwa apate malezi ya mama na baba tena kwa pamoja, you understand? Hata kama mama yuko busy kikazi, hata kama baba yuko busy kikazi, tunasema wanasafiri, si ndio? Lakini angalau baba akirudi anajua namna gani atafidia kumpa mapenzi ya dhati mtoto wake au watoto wake, you understand? Lakini hiyo ni laana ambayo inaweza ikamtafuna binti yoyote ambaye atavuruga mahusiano ya baba na mama wa mtoto fulani au wa watoto fulani. Watoto ni innocent. Ikitokea watoto wamezaliwa kwenye situations ambazo ni tofauti, let's say labda baba na mama ni ma ex, walikutana tu kwa bahati mbaya akapatikana mtoto, yes, we can understand kama mama na familia nyingine, baba na familia nyingine, sawa. Lakini baba na mama wana familia yao nzuri tu, wewe umekuja kuingia kama mtu wakati unaharibu. Mimi siko sasa kwenye moyo wa mwanamke au moyo wa mwanaume, niko kwa upande wa mtoto. Yaani bora ingekuwa ni watu ni wapenzi tu, lakini ni watu ambao wana mtoto au wana watoto, wewe umekuja kuingilia kati, yule mtoto anakuja kuishi, yani kwanza mtoto anatukanwa mtandaoni, sijui mama hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya na
Na unakuta anatukana kwa kitu ambacho hata hakielewi yani.
you understand? Na hiyo laana utatembea nayo, believe me or not. So mimi naweza nikasema ni kipindi ambacho labda walikuwa na mapenzi yao ya dhati, lakini waliwakosea watoto. Au sikumbuki vizuri kama na Nillan alikuwa amezaliwa, lakini ile ilisababisha Zari kuachana na Mondi, kama unakumbuka vizuri. Kulikuwa na ups and down nyingi baada ya issue ya Hamisa. So for me ilikuwa ni mbaya zaidi, na kipindi kile lifestyle ya Diamond na Zari ilikuwa inawa inspire wengi.
Sana sana.
Kila mtu alikuwa anatamani, oh man, this couple, oh man. Haikuwa ndoa, lakini ni watu walikuwa tayari wana watoto. Na ilikuwa ni yo, mi sitasema mengi, lakini to me in business way, in which way, ilikuwa ni mbaya kwangu. Na hii niliangalia sana watoto.
Yes. Turudi kwa Hamisa hapo. Kwako wewe yani umeipokeaje na unaizungumza vipi kwa ufupi sana kuhusiana na ile analolisema kwamba yeye kudate na mwanaume angalii nini alichokuwa nacho, na anasema kwamba kwa nyota aliyokuwa nayo akidate na mwanaume wote basi atapata mafanikio.
Kwa hilo sitaongea chochote, ila nitachokisema ni kwamba kila mtu anastahili na ana haki ya kujisemea mazuri. Haijalishi amekosea, haijalishi amepatia. Kama anachokiongea akidhuru chochote wala avunji sheria, bana. Minyama jipakulie babu. Vipi?
Yes.
She's right.
Ili pia tulilete kwa mwanafamilia wa Rick Media na E-Trending kwa kile ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto kwamba yeye kwa mwanaume huwa afuati alichokuwa nacho, and yeye ana nyota ambayo akideti na mwanaume yoyote basi mwanaume atapata mafanikio.
To me, jisifie unavyojisifia, inaruhusiwa na ni haki kabisa. But girl, we know you girl.